Nakusalimia katika jina la Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelea na somo letu sehemu ya pili. Safari hii ya somo hili ambalo mpaka tutakapomaliza ninaamini litakuwa limekupa ufahamu na utaweza kupambana nalo vizuri kabisa. Fahamu vita ulionayo. Na vita kubwa ambayo inashambulia watu ni vita ya nafasi. Vita kubwa ambayo inashambulia watu ni vita ya nafasi. Na nafasi ndiyo ambayo imeingiza watu wengi sana katika vita kwa kufahamu au kwa kutokufahamu. Na vita ya nafasi inamlenga muhusika na wanaomuhusika, muhusika na wanaomzunguka muhusika. Na nafasi ya mtu ni kitu cha kiroho ambacho Mungu anakuwa amekitengeneza kwa ajili ya mtu hata kabla mtu hajazaliwa. Nafasi ya mtu hutengenezwa kwanza kabla ya mtu hajazaliwa. Na vita inapolenga nafasi inalenga mtu. Na unapozungumza vita ya kiroho, hakunaga win-win kwenye vita ya kiroho. Ni either mmoja alose, apoteze, mwingine aweze. Tulisimama na neno hili kubwa la Zaburi 118 mstari wa 13. Tulisimama nalo wiki iliyopita, lakini ndio somo ambalo, ndio neno ambalo litatuongoza sana. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Ulinisukuma sana ili nianguke. Anaposema ulinisukuma sana ili nianguke, maana yake ni mtu kuondolewa katika nafasi. Ni mtu kuondolewa katika nafasi. Huyu ni Daudi anasema ulinisukuma sana ili nianguke. Maana yake Daudi anasema ulinisukuma uniondoe katika nafasi yangu, lakini Bwana alinisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naamini mpaka mwisho wa somo hili, popote walipokusukuma sana uanguke, Mungu atakusaidia tena. Mungu atakusaidia tena. Na tukaanza na habari ya Daudi, na leo ndiko tutaendelea pale ambako tuliishia kwa Daudi. Samueli wa kwanza, naomba nisomewe. Samueli wa kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 7. Tutasoma mistari mingi sana.
Wakaitikia wakicheza wakisema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhabika sana, na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata? Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa, akatoka mbele yake mara mbili. Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Kwa ajili ya hayo Sauli akamwondosha kwake, akamfanya awe akida wake juu ya askari 1000.
Naye akatoka na kuingia mbele ya watu. Naye Daudi akatenda kwa busara katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Sauli alipoona ya kwamba alitenda kwa busara sana, yeye alimwogopa. Lakini Israeli wote na Yuda wakampenda Daudi, kwa kuwa alitoka na kuingia mbele yao. Kisha Sauli akamwambia Daudi, tazama, binti yangu mkubwa Merabu huyu nitakupa wewe ili umuoe, ila na wewe uniuwie hodari wa vita na kuvipiga vita vya Bwana. Maana Sauli alisema moyoni mwake, mkono wangu usiwe juu yake, bali mkono wa Wafilisti na uwe juu yake. Naye Daudi akamwambia Sauli, mimi ni nani? Na jamaa zangu ni akina nani? Au mbari ya baba yangu katika Israel, hata mimi niwe mkwewe mfalme? Lakini ikawa wakati ule ilipopasa Daudi apewe Merabu binti Sauli, aliolewa na Adrieli Mmeholathi. Walakini Mikali binti Sauli alimpenda Daudi. Wakati wa kumwambia Sauli, na neno hilo likampendeza. Naye Sauli akasema moyoni, mimi nitamuoza huyu, uwe mtego kwake, tena kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake. Basi Sauli akamwambia Daudi mara ya pili, leo utakuwa mkwe wangu. Naye Sauli akawaagiza watumishi wake, zungumzeni na Daudi kwa siri na kusema, angalia mfalme anakuridhia na watumishi wake wote wanakupenda. Haya basi, na uwe mkwewe mfalme. Nao watumishi wa Sauli wakanena maneno hayo masikioni mwa Daudi. Daudi akasema, je, ninyi mwaona kuwa ni shani mimi kuwa mkwewe mfalme? Nami ni maskini tena sina cheo. Nao hao watumishi wa Sauli wakampasha habari wakisema, ndivyo hivyo alivyosema Daudi. Naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahari yoyote, ila anataka govi 100 za Wafilisti, ili ajilipize kisasi adui za mfalme. Basi Sauli alidhani kumwangamiza Daudi kwa mkono wa Wafilisti. Na watumishi wake walipomwambia Daudi maneno hayo, ilimpendeza Daudi sana kwa kuwa mkwewe mfalme. Na siku zilikuwa hazijaisha bado.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka nikuonyeshe mfano wa mtu ambaye aliingia kwenye vita lakini alikuwa ana backup. Alikuwa ana backup ya kiungu kwenye nafasi. Daudi alipakwa mafuta na mzee Samuel, na kilichosababisha Daudi apakwe mafuta na mzee Samuel, Daudi, nisikize kwa makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kwa habari ya ifahamu vita katika nafasi. Israel, nakupa story ya nyuma kidogo kuhusiana na Israel. Israel walifika mahali wakachoka kuongozwa na Samuel, wakataka wawe na mfalme. Kutaka kwao kuwa na mfalme kulisababisha Israel wamsumbue mzee Samuel mara zote. Mzee Samuel akaenda kwa Mungu, akaomba kwa Mungu. Mzee Samuel Mungu akamwambia, hawajakukataa wewe Samuel, wamenikataa mimi. Mungu kumwambia Samuel kwamba taifa la Israel hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Maana yake, sikiliza Samuel, unakuja kuniconvince kwa habari ya wana wa Israel, lakini Israel wamekataa nafasi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha Israel kusema wanataka mfalme, Maana yake Israel wamekataa nafasi ya nani? Wamekataa nafasi ya nani? Wamekataa nafasi ya Mungu. Kwa hiyo Israel kilio chao cha kutaka kuwa na mfalme, Mungu akawajibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alivyowajibu, akawajibu kwa kuwapa Sauli kuwa mfalme wa Israel. Wakati Mungu anawajibu kwa kuwapa Sauli kuwa mfalme wa Israel, Mungu katika ulimwengu wa kiroho akatengeneza nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ni kitu cha kiroho kinachowekwa wazi kikiwa kina wajibu na kikiwa kina wajibu, na huo wajibu ulioko ndani ya nafasi ndio unampa mtu mamlaka, ndio unampa mtu nguvu, ndio unampa mtu sauti kwenye nafasi yake. Sauli nafasi yake ilitengenezwa kwa sababu ya pressure ya watu. Wakati Mungu anamwelekeza Samuel amwagie mafuta Sauli ya aweze kuketi kwenye nafasi ya ufalme, kuna condition ambazo Mungu alimpa Samuel, Mungu alimpa Samuel, Samuel aziwasilishe kwa nani? Kwa Sauli. Na hizo condition Sauli alishindwa kuzifuata. Kwa nini Sauli alishindwa kuzifuata hizo condition? Number one, character ya kabila la Benjamin aliyotokea. Kabila la Benjamin walikuwa wanaruhusiwa kuona matokeo katika nafasi, lakini walikuwa hawaruhusiwi kuishi yale matokeo. Kwa hiyo Sauli anakuwa mfalme, anaambiwa na Samuel, ukitelemka nisubirie, usifanye chochote. Sauli anatelemka, ana check time, anaona Samuel hajafika. Sauli anajiingiza kwenye kundi cha manabii, anaanza kutabiri kama manabii, alafu anatoa ile sadaka. Anamaliza tu kutoa, mzee Samuel huyo hapo. Mzee Samuel akamwambia Daudi, akamwambia Sauli, Mungu amekukataa katika hiyo nafasi kwa sababu ya kutokutii kwako. Lakini kukataliwa kwa Sauli bado kulimwacha Sauli katika kiti. Bado Sauli alikaa katika kiti. Kumbuka, nafasi ya Sauli ilikuwepo kwa sababu ya pressure ya watu na sio kwa sababu ya Mungu ametaka Sauli akae kwenye nafasi. Ndio maana leo unapoamua kwenda kufanya biashara Manzese, kuna tofauti ya mtu anaenda kufanya biashara Manzese kwa sababu ya hiyo nafasi ya kibiashara imetengenezwa kwa ajili yake kiroho na Mungu akampa, akammilikisha. Na kuna tofauti ya mtu ambaye pressure ya maisha inakupeleka kwenda kufanya biashara wapi? Manzese. Huyu anayeenda kwa pressure, kwa kelele za watu, ni tofauti na yule ambaye Mungu amemtengenezea hiyo nafasi.
Huyu aliyetengenezewa nafasi akienda pale Manzese akisema beba beba 500, chukua chukua 500, ya kwako ya kwako, jero jero. Ni tofauti na atakayenunua baro la mtumba ampe mwingine aende akafanye. Lakini yule ambaye Mungu amemtengeneza katika hiyo nafasi, because our God is a God of the process. Mungu wetu ni Mungu wa mchakato. Huyu aliyetengenezewa katika hiyo nafasi, maana yake Mungu anapomwachilia katika hiyo nafasi, anampa uwezo, anampa supernatural ability, uwezo wa kiungu wa asili wa kuweza kukava kwenye hiyo nafasi. Sauli anakaa kwenye ufalme kwa sababu ya kelele za watu. Wakati akiwa kwenye kiti cha kifalme, Mungu anamtuma tena mzee Samuel, kuhani, nabii wa Bwana. Nabii wa Bwana anatoka alipotoka. Hakuna Eli anayoipenda kama hii. Anavotoka, anapoingia kwenye lango la mji, wazee wanashtuka kumuona nabii Samuel kwenye hilo eneo. Wanaposhtuka kumuona nabii Samuel kwenye hilo eneo, wanaposhtuka Samuel anawashurutisha hao wazee kwenye lango. Anasema toeni sadaka. Mzee Samuel kuhani nabii anatoa sadaka na hawa wazee wa kwenye lango la ule mji. Lango la ule mji. Mungu akimtengenezea mtu nafasi, approval ya kwanza ya nafasi ni lazima itoke kwenye lango la mji uliotokea. Kwa sababu katika lango la mji uliotokea linaweza likaruhusu nafasi au likafunga nafasi. Samuel alichokuwa nacho ndani yake ni kwenda kumimina mafuta kwa ajili ya nafasi ambayo hata yeye hajui nani ataikava. Wanatoa sadaka, wanaenda kwenye nyumba ya mzee Yese. Wanapofika kwenye nyumba ya mzee Yese, Daudi alikuwa yuko porini anachunga kama ilivyokuwa desturi. Kumbuka, it is God character kumwandaa mtu. Ngoja nikwambie, maisha ya mtu ambayo wewe leo unayaona ni surprise, kwako wewe unaona ni surprise, lakini Mungu alimwandaa huyu mtu. Na mara nyingi leo watu wanashambulia surprise kwa sababu hawajui huyu mtu aliandaliwa wakati gani. Eneo sahihi ukimfyatua mtu na utamuweza ni pale anapokuwa yuko kwenye kuandaliwa. Unapohangaika kupigana vita na surprise ya mtu leo pasipo kujua ya kwamba kuna siku aliandaliwa, unapoteza wakati wako. Mwambie mwenzako nilichosema. Unajua kuna mtu leo anaona umeweka nywele zako naitwaje ile ule wa brown brown kwenye kichwa, bleach. Anaona umeweka bleach, hajui ya kwamba kuna siku ulikuwa unapaka nazi, na ukisweti kwenye nazi watu wanajiuliza kuna mtoto mchanga hapa. Daudi anachunga polini, analetwa baada ya pembe ya mafuta kuwagomea watu wote mule ndani. Tofauti ya kwanza ya Daudi unaiona hapa. Daudi alimwagiwa mafuta ya pembe, sio mafuta ya olive oil ya chupa. Kuna tofauti ya mafuta ya pembe na mafuta ya chupa. Chupa ikipasuka, pembe ushawahi kuiona ikipasuka? Mungu anamwaga mafuta kwa Daudi Ile pembe ilikuwa ikifika kwa kila mmoja inakataa. Lakini kumbuka, kabla mzee Samuel hajaingia kwenye nyumba ya Yese, alipofika kwenye lango kuna sadaka iliachiliwa. Sadaka ile iliyoachiliwa ni sadaka ambayo ilienda paka kwenye machungani ambako Daudi alikuwa anachunga. Daudi anaitwa, alikuwa amesaulika. Mungu anapomtengeneza mtu kwenye nafasi, nafasi inakuwa iko wazi. Kwa hiyo kati ya nafasi na muhusika, maana yake Mungu hutengeneza nafasi, nafasi inabeba madai ya muhusika. Haleluya. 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 Daudi anamwagiwa mafuta ya nini? Ya pembe. Akimwagiwa mafuta ya pembe, haendi muda huo huo kupambana. Anarudi wapi tena? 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 Ndio maana in any dream you have, kwenye ndoto yoyote ulionayo, lazima ukubali kuna kipindi utakaa machungani. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ndoto yoyote ile ulionayo, hauwezi kuskip kukaa machungani. Akaendelea kukaa machungani. Lakini and very fortunately inatokea vita ya Goliathi na Israel. Goliathi alikuwa anawatukana wana wa Israel asubuhi. Yaani ukiamka tu asubuhi kwenye breakfast, Goliathi huyo hapo. Mchana, usiku anawatukana tena. Maana yake familia zinapoenda kufanya night prayer, maombi ya kabla ya kulala, neno wanaloenda kulala nalo ni la Goliathi. Wakiamka asubuhi, neno wanaloamka nalo la nani? Lunch time, neno wanalokutana nalo la nani? La Goliathi. Daudi anaenda kupambana ile vita. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me very careful. Anapoenda kupambana ile vita na Goliath, kinachopambana kwenye ile vita ni nafasi ya Daudi. Nafasi ya Daudi. Nilikwambia nafasi ina wajibu, nafasi ina mamlaka, nafasi ina nguvu, nafasi ina sauti. Kwa hiyo nafasi ina nguvu, ina mamlaka, nafasi ina sauti, nafasi ina wajibu. Daudi kwenda kwenye ile vita alienda kwa sababu ya wajibu wa nafasi. Watu wakimwangalia Daudi walikuwa wanamuona Daudi kama mtoto wa Yese, lakini mbinguni Mungu akimwangalia Daudi, Mungu anamwona Daudi katika nafasi ya wajibu wa ufalme. Mungu akimtazama Daudi anaona ile mamlaka aliyoiachilia kwa Daudi. Mungu akimtazama Daudi anaiona ile sauti ya mamlaka. Ndio maana alipofika pale akamwambia Goliati, mimi nakujia na jiwe na kombeo. Ile sauti aliyoitoa maana yake iliambatana na uwajibu wake. Ndio maana nafasi yoyote inapopotea kwenye maisha ya mtu, kitu cha kwanza kinachoondoka ni mamlaka. Leo nafasi yako ya uchumi ikipigwa, kitu cha kwanza kinachoondoka, hautakuwa na mamlaka na fedha, bali fedha itakuwa na mamlaka na wewe. Leo nafasi yako ikipigwa kwenye kumiliki, maana yake ni vitu vitaanza kukumiliki kuliko wewe kumiliki nini? Vitu. Biblia inasema Daudi akamuua Goliath. Alipomuua Goliath, nafasi ya Daudi ikasababisha Daudi akapata appreciation. Mungu akimpa mtu nafasi, kitu cha kikubwa Mungu anachokiachilia ni evidence of blessing. Evidence of blessing. Evidence.
Kitasababisha Daudi aingie kwenye vita na Sauli ni uthibitisho wa baraka alizokuwa nazo. Kwa sababu uthibitisho wa baraka mojawapo aliyokuwa nayo ni ya kumtandika Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukaenda kufanya biashara mahali, kinachokupeleka wewe kwenda kufanya biashara iwe ni nafasi kwenye eneo la uchumi, na sio pressure, na sio pressure, na sio pressure. Siku moja nilienda kwenye eneo fulani, na ukifika kwenye hilo eneo, kafremu kapale mbele ni kadogo, kafremu ni kadogo, lakini wateja mnakanyagana kutoa oda. Alafu nikakaa pale nashangaa tu zile gari za fedha zinapishana kuja kuchukua nini? Fedha. Nikamuuliza manager wa operation pale, akanitajia idadi ya wafanyakazi walioko pale na walioko kwenye magodown. Huyu aliyeanzisha hii biashara alianzisha kwa sababu ya nafasi ya baraka kwenye eneo la uchumi. Unapoanzisha kitu na ukaenda, unapoanzisha kitu ukiwa ndani ya nafasi yako husika ni tofauti na unapoanzisha kitu ukiwa uko nje ya nafasi yako husika. Ugomvi mwingi unatokea kwenye maisha baina ya watu na watu, mtu na mtu, kwa sababu mtu mmoja yupo kwenye nafasi yake husika, mwingine hayuko kwenye nafasi yake. Kwa hiyo anataka awe kama huyu ambaye yuko kwenye nafasi yake husika. Tunaelewana mpaka hapo? Yule ambaye yuko kwenye nafasi, kichosababisha kufanya anachokifanya ni kwa sababu kuna siku alikuwa na power of imagination. Alikuwa na nguvu ya kuona ndani yake kitu. Na alipokuwa na nguvu ya kuona biashara, alipokuwa na nguvu ya kuona kwamba nitakuja kuwa mchumi wa serikali, alipoona ya kwamba nitakuja kuwa mtumishi wa Mungu, alipoona ya kwamba nitakuja kufungua makampuni, nitakuja kufanya jambo moja mbili tatu, nitakuja kuolewa, ile picha iliyoko ndani yake ilikuwepo kwa sababu ya madai ya nafasi ambayo inamtafuta aweze kukaa kwenye nafasi. Tutaelewana, no problem. Tutaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, madhabahuni kwetu pale kuna sofa. Si ndio? Pale kwenye sofa tuwepo tusiwepo, tuwepo tunakaa wenyewe. Hata tusipokuwepo hakuna anayekaa kwenye nini? Si ndio? Kinachosababisha tukae kwenye zile sofa mimi na askofu ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni nafasi. Kwa kipi kilitengenezwa kwanza, sofa au nafasi? Alafu wajibu ndio kasababisha sofa ikafanyaje? Daudi nafasi yake ya ufalme ilikuwepo. Siku ambayo Mungu anamwambia Samuel, waache wawe na mfalme. Tayari Mungu alisha search, akaona ya kwamba katika nyumba ya mzee Yese yuko Daudi. Na Biblia inasema Daudi alikuwa ni mzuri. Inaposema alikuwa ni mzuri, sio kwamba alikuwa ni handsome kwa fikra zako. Anasema alikuwa ni kijana mzuri. Hata wakati Sauli anaenda kutafuta punda aliyepotea mpaka akakutana na Samuel, Biblia inasema Sauli alikuwa ni mzuri. Biblia inaposema lugha ya uzuri ni lugha ya taswira, maana yake kusudi ndani yao. Sauli alikuwa na kusudi, lakini Daudi alikuwa na kusudi.
Tofauti ya kusudi lilioko ndani ya Sauli na Daudi, wote hawa walimwagiwa mafuta na mtu mmoja, lakini tofauti ni kwamba Sauli alimwagiwa mafuta kwa sababu ya watu, lakini Daudi alimwagiwa mafuta kwa sababu ya Mungu alimuhitaji Daudi kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo kuna tofauti ya mtu aliyemwagiwa mafuta kwa sababu ya pressure. Pressure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Daudi, I love Bible. Huyu Daudi alimwagiwa mafuta ni kwa sababu Mungu ndo alimuhitaji Daudi. Ndio maana lazima utambue ya kwamba kuna nafasi ambayo ni Mungu anamhitaji mtu kwa ajili ya watu na sio watu kumhitaji mtu kwa ajili yao. Praise the Lord. Daudi anakaa anapambana vita. Fikiria wewe kwa akili yako ya kawaida, jiwe na kombeo kwa mtu mwenye silaha, nani angekufa? Nani angekufa? Biblia inasema Daudi alimpiga Goliathi kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Maana yake Daudi hakuwa na shida na Goliathi, bali shida ya nafasi ambayo Mungu ameiweka kwa Daudi ni kuondoa kibali alichokuwa nacho nani? Goliath. Na ili kibali cha Goliath kife, ni lazima Goliath afe. Ndio maana kwenye vita yoyote frequency inayotafutwa, mawimbi yanayotafutwa ni mauti. Daudi anamaliza. Anapomaliza sasa, wakina mama kama desturi yao, wakina mama haonaga choyo kwenye kuachilia appreciation. Hao wakina mama wa kizazi hichi, sijazungumza wa sasa, wa kizazi hichi wakaanza kusema Daudi ameua hawa na Goliathi ameua hawa. Angalia, wao kusema Daudi ameua hawa, Goliathi ameua hawa, wanaoanisha au wanaweka uwiano wa nafasi. Mwambie mwenzako karibu darasani sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi ndani yake hakuwa na picha ya kukalia kiti cha kifalme, ila Mungu alikuwa na picha ya Daudi kukalia kiti cha kifalme. Narudia tena, Mungu alikuwa na power of imagination ya Daudi kukalia kiti cha nini? Cha kifalme. Ni sawa na wewe, Mungu akikutazama anaona umekalia kiti, maana yake nafasi ya kuwa kuhani wa familia katika uchumi, kuwa kuhani wa familia kwa ajili ya kutoa neno la ushauri kwenye familia na mioyo ya watu ikapona, kuwa kuhani wa familia wa kuzaa tu manabii wa Bwana, hiyo nao ni nafasi. Mungu akikuangalia anaona nafasi yako ya kubeba bendera ya shangwe ndani ya familia. Mungu akikuangalia anaona maisha yako ya baadaye, lakini kitakachokutofautisha ni nafasi. Kwa hiyo Mungu anapoitengeneza nafasi, kama ni kwenye level ya familia, Mungu anapoanzia kufanya jambo anaanzia kwenye familia, alafu ndo akuexpose kwenye serikali ya kijiji, alafu ndo akupeleke kata. Lakini ilipofika kwa Daudi ilikuwa ni tofauti.
Kwa Daudi alianza na lango la mji. Maana yake Mungu alimwangalia Daudi akaangalia taifa ndani yake. Daudi analinganishwa na Sauli. Sauli anachukia. Kitu gani kinachomkera Sauli? Sauli ndani yake aliona mashaka juu ya nafasi yake. Daudi alipokuwa anashangiliwa ndani ya moyo wa Sauli, kilichokuwa kinalalamika ndani ya Sauli, nafasi yangu kuondoka. Kumbuka, wote wamemwagiwa mafuta na mtu mmoja, lakini Daudi kuna agano kwenye nafasi yake, na agano ambalo lipo kwenye nafasi yake ni agano ambalo Mungu ameliweka kwa ajili ya Israel. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wote wamemwagiwa mafuta, lakini mmoja akamwagiwa mafuta ya chupa, mwingine akamwagiwa mafuta ya pembe. Mwingine ameketi kwenye ufalme, lakini Mungu amekwisha mkataa. Pata picha ofisini kwako, mkurugenzi Mungu ameshamkataa. Alafu ofisi nzima ilipotokea very critical situation, mtu ambaye unaitwa wa kwanza kuresolve ni wewe. Unahitaji ulinzi wa Mungu mkubwa sana. Unahitaji mlinzi wa Mungu. Fikiria ofisini, kila anachokifanya mkurugenzi kinafeli. Alafu ukiitwa wewe kinaenda. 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 Nilikutana na kesi moja ofisini kwangu ya mtu mmoja ambaye mkurugenzi wake aliona hofu dhidi ya huyo mtu. Akajaribu kumtengenezea mitego hii ya kawaida hii ya kuapitisha hela ambazo sio sahihi, hela mbichi ile awekwe ndani, yote ikafel. Bosi akapelekwa kwa mtaalamu. Mtaalamu akampa bosi hilizi tatu zinazopumua. Bosi, ili plan iweze kukamilika, mganga akamwambia katika watu wa usafi kuna mmoja yuko hivi. Check network hiyo. Check nini? Alafu kitu ambacho sikieleweki mpaka kesho kutwa. Network ya watu wa giza waga haivunjiki vunjiki hovyo. Wewe chunguza ofisini kwenu, wale wanaopenda mambo ya ushirikina hawagombanagi ovyo ovyo. Ona wale ambao mnajiita sasa Wakristo ofisini, mtachambana, mtapashana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule akapewa, yule mfanyakazi akapewa na shekeli. Chezea shekeli wewe. Wa usafi analipwa 110,000, alafu kaekewa milioni 2 mezani pap. Akawahi mapema, alafu check network. Wakacheck na mtu mmoja wa IT. Kwa hiyo kamera zikachezeshwa, zikashonewa ilizi tatu pale kwenye kiti chake yule. Kuna yeye alipofika asubuhi kama kawaida yake anapenda kahawa, akasema tu, Hawa mdogo wangu, maji ya moto ya kahawa. Hawa jina la mtu. Kwa Hawa naye akapeleka maji ya moto ya nini? Ya kahawa. Amekaa tu kwenye kiti akaanza kuumwa. Kwa hiyo ndani ya wiki moja ofisini akawa anaenda siku 4, baadaye siku 3, baadaye siku 2, baadaye siku 1. Likienda dokezo lolote la kwenda kutibiwa, hata kama ni South Africa, hata kama ni India, director wake ana sign haraka sana. Kwa sababu assignment yoyote ya kumngoa mtu kwenye nafasi, mwisho wake ni mauti. Don't forget this. Assignment yoyote ya kumngoa mtu kwenye nafasi, mwisho wake ni nini? Ni mauti. Kaangalie mtu aliyekuwa kwenye ndoa na ndoa yake aliipenda, alafu ndoa ikaharibika. Anavoisha, anavokonda, hata akiogea kipande cha sabuni kilichoisha kinaweza kikajificha hapo. Kwa analetwa ofisini kwangu, anaumwa, anaandaliwa kwenda hospitali South Africa tena. Kila nikicheki moyoni mwangu nasikia tu nafasi, nafasi, nafasi. Naanza kumwombea. Fikiria, kitu cha kwanza kaniambia, mtumishi, niombee nipone haraka nirudi ofisini kwangu. Fikiria, anawaza apone haraka arudi wapi? Anawaza apone haraka arudi wapi? Angalia wale ambao nafasi hazijatengenezwa kwao, ambapo waga wanashukuru wakiumwa wasiende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine pima hata kwenye duka tu, mtu ambaye nafasi ya duka imetengenezwa kwa ajili yake, ukifika tu haujakaa sawa, do you need water? Nenda kwingine, unafika ameinama hivi, uko busy kwenye WhatsApp, kama vile WhatsApp ndio inamlisha. Amekunja uso hivi. Ushakutana na mtu anayefanya biashara ya promotion, kachomekea vizuri, alafu hana hulka ya biashara ndani yake? Au wale wanaopenda kukaa viti virefu ba. Yamkini umeokoka leo, Yesu amekusaidia, Bwana asifiwe. Wakati mwingine ukiondoka saa 7 unajiuliza, hivi hili kabrasha nilinunua la nini? Kwa sababu aliyekufuata kukushawishi yuko kwenye nafasi. Maana yake yoyote ambaye yuko kwenye nafasi ambayo ni sahihi na wakati sahihi hufanya katika ubora zaidi. Daudi anafanya katika ubora kumuua Goliathi. Anapomuua Goliathi, Sauli anachukia. Sauli kuchukia kwake, Biblia inasema roho mbaya ikamuingia nani? Sauli. Roho mbaya ilipomuingia Sauli, Sauli akatengeneza mazingira ya kumuita Daudi ampigie kinubi. Daudi akiwa anampigia kinubi, Sauli anachukua mkuki anaurusha mara mbili, Daudi anaukwepa. Are we in agreement? Mkuki unarushwa. Angalia, intention ya Daudi ni kufanya ubora kwa mfalme afurahi. Daudi anafanya ubora wa kumfurahisha mfalme. Ndio maana nawasihi popote mnaponisikiliza, duniani hauwezi ukafurahisha mwanadamu. Narudia tena, duniani hauwezi ukamfurahisha. Na ukitaka uishi maisha ya mahangaiko ya nafsi yako, tafuta kufurahisha watu. Tafuta kufurahisha watu. Siku moja nasafiri, tumeshuka hivi, naona kabla akimbilia kwenye maduka ya chocolate. Na tulipoingia kwenye ndege, watu wameshika makabla ya chocolate. And then nikamuuliza mtu mmoja, akaniambia, you know what my brother, hizi ni zawadi ambazo once naporudi kwa cousin napeleka chocolate hizi, ofisini hizi. Sasa nikamwambia mimi, according to me na mentality yangu hii ya Kibantu, zawadi maana yake umempelekea mtu shati, umetafuta viatu. Akaniambia you cannot please anyone duniani. You cannot please anyone. Nikasema kumbe hata chocolate pia ni zawadi. Mletee sasa ndugu yako wa Tukuyu chocolate. Umetoka Uingereza unampelekea nini? Yaani atasonya anaifungua mpaka anamaliza. Haleluya. Haleluya. Duniani hauwezi ukafurahisha watu. Hauwezi kukonga mioyo ya watu. Kwa sababu mtu anaweza akawa na excitement na wewe leo. Mtu anaweza akawa na uchangamfu na wewe sasa hivi.
Kwa sababu umemfurahisha sasa hivi, lakini later on unapomkanyaga kidogo tayari moyo wake umebadilika. Hiyo ndio tabia ya wanadamu. Na watu wengi wameharibu nafasi zao kwa sababu ya kutaka kufurahisha watu. Daudi yuko pale kwa ajili ya kumfurahisha mfalme, lakini kumfurahisha kwake mfalme kunageuka, na mfalme anainua mkuki kwa ajili ya kumchoma Daudi. Anaporusha mkuki mara ya kwanza inashindikanika, mara ya pili inashindikanika. Ndio maana leo kuna watu hapa, ulimkopesha mtu milioni 2 mara ya kwanza hakurudisha, mara ya pili hakurudisha. Kwa kuwa bado unataka kumfurahisha ukaendelea kumkopesha pasipo wewe kujua ya kwamba unapoteza nafasi yako ya uchumi. Lakini kitu cha pili, unajiingiza katika vita ya utu, na hakuna vita mbaya kama vita ya utu. Daudi anaingia kwenye vita kwa sababu amemshinda Goliathi. Namba 2, Daudi anakaa na mfalme ili amfurahishe mfalme. Lakini kwa mfalme ndani yake tayari kuna roho mbaya imekwisha muingia mfalme. Na hii roho mbaya imemuingia kwa sababu gani? Kwa sababu anataka amalize Daudi. Kwa nini mfalme? Yeye aliye na walinzi, amiri jeshi mkuu, kwa nini anashindana na mtu mdogo kama Daudi? Mfalme hakumtazama Daudi kama Daudi, alimtazama Daudi katika engo ya nafasi ya ufalme. Si unipigie makofi kama umenielewa. Ndio maana leo unashangaa, kwa nini mimi na vita? Mshahara wangu wenyewe 500,000. Kwa nini na vita ya uchumi? Kwa nini na vita ya uchumi? Wewe ukijiangalia unaona 500,000. Hawa wanaotengeneza vita na wewe hawaoni 500,000, wanaona mahera chungu mzima yamekuzunguka. Mbona mimi na vita ya kuolewa? Angalia, wewe unachoona ni kuolewa, lakini waliosimamisha vita wenyewe hawaangalii tu kuolewa, wanaangalia nafasi ya ndoa, wanaangalia apataye mke amepata kitu chema na amepata kibali. Maana yake unajua once unapoenda kwenye ile familia unapeleka maisha bora, unapeleka kibali, lakini wanaangalia na tumbo la uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namwombea mtu binti, kila mahusiano, angalia tabia ya vita. Vita inatengenezaga frequency, kwa Kiswahili mawimbi, eh? Na mawimbi ya vita ya nafasi hayasikagi kwa haraka. Anaanza vizuri, anatambulishwa mpaka kwa mama mkwe, na siku hizi mtu akitambulisha tu ukweli anajua ndio gia, wakati kumbe mila na desturi siku hizi zishabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Sisi Usukumani, baba mkwe hawezi kula chakula na mkamwana wake mezani, never. Ni wapi? Uko wapi? Kwetu wapi? Usukumani. Hakuna haki kati ya baba mkwe na nani? Huko ni wapi? Aya, sasa unakuta mama mkwe wako ni wa hapa Dar es Salaam sasa. Alafu yeye na mtoto wake wa kiume ni pika pakua, wanaongea lugha moja. Wewe unapelekwa hapo, unahangaika siku hiyo, hata nguo ya kitenge hauna ndefu. Unahangaika hivi sasa, hivi yule fundi wako anaenda kanishoni yako express, napeleka ukweni mie. Napeleka ukweni, chezea kwenda ukweni wewe. Unafika hapo ukweni, na kwa kuwa tuko kwenye ulimwengu wa 4G huu, sio wa TTCL. Unafika tu pale, mama mkwe anatandika jicho namna hii, alafu plus vita ulionayo kwenye kuolewa, anakuchangamkia pale. Unajua tumeumbwa na haya wanadamu. Natabasamu pale, mnakaa mnacheka. Hey, kuna wifi yako mwingine yuko Uingereza, unapewa paka namba, unaanza wifi hello. Kumbe wewe ni kama wasaba hivi. Kwa sababu tabia ya frequency ya vita Inakuletea mwenzako ambaye na yeye pia ana vita. Yaani frequency inavuta kama sumaku hivi. Ikikuletea mtu ambaye ni genuine, mstaarabu, mpore, wewe ndio unakuwa mkorofi kila siku. Alafu ikikuletea mtu ambaye frequency zenu zote ni za vita, mkipandishana mnarudiana hivi. Sasa ukiletewa mtu ambaye ni mpore, anajua tu pole mama, I'm sorry, na anakupa paka zawadi ya maua ya samani sasa. Alafu kumbe kuna ngoma ambayo sasa na wewe unaipenda kweli, unampenda kweli, ni vita kila siku. Aikwambia haufai, unamjibu. Wenzako wanasema watanipata lini? Wakati nasoma shule nilikuwa nakaa ghetto huko kijiji. Alafu kuna couple walikuwa wanaishi bila kuoana. Sasa wale watu wamalize mwezi tukio halijapigwa hapo. Tukio halijapigwa. Kwa hiyo siku hiyo sijui manyumba ya mabaraza yale. Yaani hivi, yani mnakaa mnazunguka hivi, yani huku chumba chumba chumba. Hapo kuna uwazi ambao mnashia kufagia. Wakigombana tu dada anavaa kanga. Wewe ukisema wa nini? Mwenzako anasema huku anafagia. Na yule sasa kama ameamka na Serengeti zake utasikia, naona nivalia paka kanga we, hapo hapo kwenye uwandani wa ngumi. Mtu mmoja akasema hao msiwaamulie hao. Washawi kupigana paka wakavunjana. Baada ya siku tatu dada akarudi. Unashangaa anapokuja mtu ambaye ni genuine, hamkai hata mwenzi. Anapokuja mwenzako, mafahali wawili wakae kwenye zizi moja, vinaumana, naenda. Lakini hii frequency inafanya kazi wakati gani? Wakati ambao kuna kitu kinatakiwa kitokee, ndipo hapo vita inatokea, inanasa. Yaani kama vile unavyotafuta frequency labda ya redio fulani, ukisearch hivi inashika. Ndivyo ambavyo vita inavyoweka mtu kwenye cycle. Huyu Daudi alishawahi kuua simba na dubu porini. Alishinda kwa sababu gani? Nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anataka kuuawa na Sauli kwa sababu gani? Nafasi. Biblia inasema aliposhinda hilo, Sauli akaona njia nyingine mbadala, nimtangazie huyu zawadi. Akamwambia Daudi, nitakupa mtoto wangu wa kike. Fikiria, Daudi anaambiwa utaoa mtoto wa mfalme, wakati yeye nyumbani kwa mzee Yese wako under influence of poverty. Ndipo Mithali 16:25 inasema, iko njia ionekanayo njema machoni pa, lakini mwisho wake ni, mwisho wake ni, mwisho wake ni, mwisho wake ni. Alifuata jamaa mmoja akaniambia, John, kuna bonge la biashara mchungaji. Yaani unaweka 50, baada ya wiki unachukua 90. Nikapiga mahesabu, nikipiga mara tatu sina kilimo kwanza 0 kilomita. Nikawaza nyumbani kwetu hakuna ambaye ashawahi kuendesha 0 kilomita kilimo kwanza. Kwa nimeenda kulala na waza niweke ngapi? Nikasema, yani nikitaka kuomba nasikia amani ya ajabu. Nasema haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Kila nitaka kuomba usiku nasikia haleluya. Nikasema hizi haleluya za nyumbani hizi. Nikawasha gari. Nikaja ofisini. Piga maombi, piga maombi. Alafu nikasinzia nikiwa kwenye maombi. Nikajiona nimeshika mfuko mmoja uko tupu.
Alafu nikaota nikiwa form 5 natoka shuleni Iringa, nilipofika Ubungo nikakutana na mtu mmoja na simu ya Nokia. Akaniambia, bwana mdogo, kuna hii simu ya Nokia. Nikijiangalia ni mwanafunzi, nikijiangalia ile simu ya Nokia nikiangalia naona yes, imekaa proper, hii itanifaa. Na nikapiga paka extra money. Nikirudi shuleni nitaenda kumuuzia mwalimu wangu fulani, anapendaga vitu vizuri. Nikamwambia tufanye biashara. Nokia ndo hii hapa. Hii ndo Nokia ndugu. Imewekwa juu ya bahasha ya kaki. Akaniambia poa. Natoa tu hela namna hii. Akaniambia tayari ndo hii hapa. Na mimi kwa furaha ya Nokia sikufungua bahasha yangu. Nikafika Ubungo, kipindi iko stand iko kule. Nafungua, nimekaa kwenye gari basi. Nafungua hivi nakuta mche wa sabuni ya mbuni. Nikatoka na natafuta, sijamuona. Sijamuona. Nilipokumbuka hilo na mfuko mtupu, nikasema Mungu umejibu. Nikampigia nikamwambia so and so and so, nakushukuru sana, lakini kwa sasa I'm not reachable. Kibinadamu hivi niligundua nitazungusha kwa haraka. Nikakumbuka habari ya mchezo wa desi. Iko njia ionekanayo njema machoni pa. Nikakumbuka desi, nilikuaga na mashina yangu ya desi 4. Nilipovuna ya kwanza nikasema naacha, nikavuna ya pili nikaacha, nimeacha ya tatu tu tayari desi kafungwa. Iko njia ionekanayo njema. Daudi akitafakari kupewa mtoto wa mfalme, anaona shida zote zimeisha. Usipambazwe na ofa unayopewa leo. Ofa yoyote unayopewa katika vita ya nafasi inalenga kuchukua kilichopo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu hapa unateseka kila siku unalishwa kwa sababu wewe ofisini mtu akija na chapati, nimekununulia kitafunio. Wewe ujiongezi tu. Wewe ujiongezi, huyo mtu ana mapenzi gani na wewe kila siku amke asubuhi kukanda unga? Ndio maana tutakapofika kwenye kipengele hiki, kuna watu nafasi zao zimepigwa tu kwa chakula. Kuna watu nafasi zao zimepigwa tu kwa korosho. Unapenda korosho, ofisi nzima unajua unapenda korosho, wakakuagizia korosho sasa za kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, Sauli akatafuta utupu aliokuwa nao Daudi, akagundua Daudi hana mke. Kwa hiyo Sauli akatoa nafasi ya Daudi amuoe binti yake, na binti aliyepaswa Daudi amuoe akachelewa, akaolewa na mwingine. Alichokuwa anakitafuta, ngoja kabla kwanza ya hapo, Sauli akambadilishia cheo Daudi, akamfanya kuwa mkuu wa kwenda kupambana vita. Kwa nini akamtanguliza kwenda kuwa mkuu wa kupambana vita? Alijua mkuu anayeongoza kikosi cha vita ni lazima atangulie mbele. Kwa hiyo atakapopambana vita yoyote, yeye akiwa mbele atakufa. Lakini bado Daudi, kwa sababu ya Mungu alivyomtengeneza kwenye nafasi, pamoja alitangulia mbele, wakashinda. Mtego wangapi umeshindwa? Mtego huo kwenye nafasi. Ukaja mtego wa tatu. Katika mtego wa tatu nini kilitokea? Ofa ya kupewa mke. Sauli akawaambia paka watumishi wengine katika ufalme, nendeni mkamshawishi Daudi. Angalia Daudi anavyoambiwa naenda kuoa mtoto wa mfalme. Daudi akasema, hata mimi, hata mimi.
Hata mimi, hata mimi, hata mimi. Ndio maana nawaambiaga wanangu wa kike ambao mjaolewa, ni bora uvumilie na hali yako kuliko ukapewa zawadi ya uchawi wa Kijapani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja alipewa iPhone. Alipopewa, huyu mtu alimtafuta yule binti kwa muda mrefu. Binti akawa anaepa, binti akawa anaepa. Siku simu yake ilipopasuka, alipohamia kwenye kasimu katochi, ndipo namba inaita, hello, hello, how are you? Hey, I'm fine. Are you so and so? Hey. Niko Masaki bwana, sijakuna siku nyingi. Ah, na mimi pia niko Okadeko hapa naangalia foronya foronya. Jamaa akafika pale, habari, sijakuna siku nyingi. Akatandikwa na bahasha milioni pale. Hii itakusaidia kidogo nauli. Kuna nauli ya milioni. Wewe umepanga Kinondoni studio huko Masaki, kuna nauli ya milioni. Ah, yule akasema ndio hiyo. Kesho yake jamaa akampiga akamwambia, sijafurahia simu yako ile. Hebu nitamtuma dereva wangu akufuate, alafu utakuja upate simu. Binti sawa. Siku zote alikuwa anamkatalia. Lakini simu ya tochi milioni ikafungua nini? Mtego wa tatu wa mwisho, funga kazi huo. iPhone. Akapewa iPhone. Na naamini kabisa akafikiria, shoga yangu fulani hana iPhone. Ndio kwanza yuko kwenye 6 plus. Tena akanunua makumbusho. Huyu kumbe wakati anapewa ile simu, alafu ndo kuna ile unaweka uso Kumbe alipoweka tu namna hii, wale wakainyonya ile picha hapo hapo. Yule binti toka hapo hakuna anachokifanya kinaenda. Vitu ni vurumai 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 vurumai. Mara akapewa paka gari. Sasa wewe haukuanza muda huo kuwa na gari, hata kama umepewa pass au vits, ina maana sana. Kumbe yule mtu mganga wake alimwambia, tafuta binti wa namna hii, hawa wanakuaga wana nyota fulani. Kwa hiyo kwenye biashara zako utakapotumia nyota yake utafanikiwa zaidi. Yeye kafurahia milioni 1 na iPhone ya milioni 2 au milioni 3, lakini mwenzake amedraw potential iliyoko ndani yake. Alitumia nini? Mtego. Wandugu, zawadi ni nzuri, lakini angalia na spiritual immunity ulionayo, angalia na kinga ya kiroho ulionayo. Daudi anawekewa mtego wa mke. Daudi anashawishiwa na watu, lakini angalia huyu Sauli anamwambia Daudi, mimi sitakutoza pesa ili umchukue binti yangu. Sitakutoza chochote umchukue binti yangu. Nenda ukaniletee vitu kutoka kwa Wafilisti. Kaniletee magovi kutoka kwa Wafilisti. Angalia, kwa nini anamtuma aende kwa Wafilisti? Alikuwa anajua atakapokwenda kwa Wafilisti atapambana nao vita. Oh my God, my God, my God. Alijua atakapokwenda kwa Wafilisti atapambana nao vita, na vita ambayo atapambana na Wafilisti itamlazimu awaue Wafilisti. Akimaliza kuwaua wanaume wa Kifilisti, na achukue sehemu ya mwili wa hao wanaume apeleke kwake. Swali langu usiku huu leo, hiyo ni mitego mingapi kwa Daudi? Mitego yote hii inalenga nini? Nafasi. Mitego yote hii inalenga nini? Inalenga nini? Inalenga nini? Nafasi. Ndio maana you have to be very careful na chochote kinachokuja mikononi mwako unacholetewa. Kuna watu hapa shida ulionayo haijaanza jana wala juzi, ila imetokea juzi. Kwa nini? Wengine wakati unazaliwa kuna watu walikuja waliona nafasi ulionayo kesho, wakakuletea baby, inaitwa baby show, eh? Baby nini? Mama yako naye akafurahia meno yote 32. Ukaletewa nepi meno yote 32.
Wao wanalenga nafasi, na mtu anapotafuta kumaliza kwenye nafasi yuko tayari kutumia jambo lolote lile la gharama ili akumalize. Daudi hivi fikiria, mfalme anathubutu kutoa mtoto wake. Yaani fikiria, mtoto wa mfalme anaolewa na mtu ambaye anatokea wapi? Jangwani pale chini, ambako mvua ikinyesha wanahama, ikiondoka wanarudi. Yaani fikiria, Daudi akawaza, baba yangu anaitwa mkwe wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana usikubali kuuza thamani ya utu wako ulionao katika nafasi kwa sababu ya vitu vinavyoonekanika. Mara nyingi ukubwa wa nafasi yako unaweza usiuone sasa, lakini kuna kesho ambayo nafasi yako itaonekana. Biblia inasema Daudi alipopewa huo mtego, maiki inawekwe vizuri kidogo. Daudi alipopewa huo mtego kwa habari ya mke, Daudi akaondoka kama kawaida yake, akaenda kupambana na Wafilisti. Lakini Daudi alifanikiwa kuwaua Wafilisti wote na akafanikiwa kuchukua ile sehemu ya mwili iliyotoka kwa Wafilisti, akaenda kwa mfalme. Daudi alipoenda kwa mfalme, mfalme alimuogopa Mungu wa Daudi kwa sababu alitafakari, huu ni mtego mara ngapi na uweka kwake na hakuna kinachofanikiwa. Wacha nikwambie, kuna eneo Daudi alikosea. Daudi alipokubali kumuoa mtoto wa mfalme, moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja katika lango la nafasi la mke, Daudi alikosea. Ndio maana katika maisha ya Daudi hakuwahi kuwa na ndoa imara kwenye maisha yake, kwa sababu nafasi ya ndoa ilipigwa hapo, ilishambuliwa hapo. Daudi akarudi akiwa na hivyo vifaa, akapewa mtoto wa mfalme. Lakini kitu gani kilichomlinda Daudi? Ni kwa sababu kulikuwa kuna agano lake na Mungu. Kuna watu wanaingia kwenye vita, wanapitia mitego lakini hawamaliziki. Ndio maana tafakari kwenye maisha yako, ni vita ngapi umepitia? Hata kama kuna saa una uchumi unaondoka, lakini bado una survive. Hata kama kuna saa unaumia, lakini bado una survive. Kwa sababu gani? Mungu akimimina mafuta juu yako kwenye vita, hakuna anayeweza kukupangua. Natangaza juu yako kwa jina la Yesu. Natangaza juu yako kwa jina la Yesu. Ikiwa Daudi aliwekewa mtego wa kwanza wa kupiga kinanda akashinda, mtego wa pili wa kuwa kiongozi wa vita akashinda, mtego wa tatu wa kupewa mtoto wa mfalme na Daudi akaweka maiki vizuri, na Daudi akashinda. How about you? Hizi zinaitwa ni vita za siri. Hii ni mitego ya sirini ambayo wewe hauwezi kuiona, na hakuna eneo ambalo adui analitumia sana kama eneo la mitego ya sirini, kwa sababu vita ya sirini hauioni kwenye moyo wa mwenzako. Vita ya sirini hauioni kwenye moyo wa mwenzako. Natangaza juu yako leo, Mungu akuweke mbali na walio na vita za sirini na wewe. Wajapoinuka na vita zao uweze kushinda kwa jina la Yesu. Wajapoinuka na vita zao uweze kushinda. Hakuna vita mbaya kama vita ya sirini kwenye moyo wa mtu, kwa sababu hauwezi kuchambua moyo wa mtu, hauwezi kufanyia upasuaji ukajua huyu ananichukia, hauwezi kufanyia upasuaji ukajua huyu anipendi. Daudi anachukiwa lakini bado yuko na mfalme. Daudi anawekewa mitego lakini bado yuko na mfalme. Wacha nikwambie, kuna watu hawatupendi kabisa na wanatamani tungekuwa tushakufa, tumevalishwa sanda, tumewekwa kwenye jeneza, lakini hawajui ya kwamba sijataka mimi kuwepo kwenye nafasi, bali ni serikali ya mbinguni ilitaka niwepo kwenye nafasi. Orapashakataka basata orababashaka. Ndipo waga nikiomba namwambia Jehova, waangalie watesi wangu, hawajui wafanyaro, kwa sababu sijajiita kwenye nafasi. Ni wewe ulimuona mama yangu Kule kijijini Nasa alipozaliwa, ukamwona baba yangu kule Kahama, ni umbali mrefu, ukawakutanisha Dar es Salaam, wakafunga ndoa na mimba yangu ikatungwa. Na siku niliyozaliwa Mwananyamala, ninaamini walikufa watoto wengi, lakini ukaniacha nikaishi mpaka leo. Nawaambia watesi wangu, wacha tupambane, wacha tupambane, ili siku moja muweze kujua ya kwamba yuko Mungu aliyeko ndani yangu, yuko Mungu aliyeko ndani yangu. Wache wapambane na wewe, hata kama ni mtego wa kwanza, kuna mtego wa pili, hata kama ni mtego wa tatu, uko mtego wa nne. Lakini ukomo wa kila vita ni aliye na agano la Mungu kuwa mshindi. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Oh, rabashataradaya. Kuna watu waliopitia vita kama wewe. Leo hii makaburi yao yapo Kinondoni, wengine yako Moshi, wengine wako wapi, lakini wamepitia vita kama hiyo, uko hai mpaka leo. Usikate tamaa, usikate tamaa. Kinachotafutwa ni nafasi iliyoko ndani yako. Kinachotafutwa ni nafasi iliyoko ndani yako. Haijalishi mtaji wako umeshuka wa duka, haijalishi ofisini hawakuoni, haijalishi kwenye familia hawakuthamini, haijalishi hawakutazami kwa jinsi ulivyo, yuko Mungu aliyekupa mamlaka, yuko Mungu aliyekupa nguvu, yuko Mungu aliyekupa sauti, yuko Mungu aliyekupa wajibu. Ukiona naishi leo, ninaishi kwa sababu ya wajibu. Ukiona napiga hizi kelele, jua ni mamlaka, jua ni sauti, jua ni nguvu. Orabashakataka basata, korabashataratia basata, korabashakataka basata. Haijalishi umezaliwa wapi, kinachoangaliwa ni nafasi yako. Mungu aliandaa nafasi kabla hujazaliwa. Kwa hiyo kama Mungu aliandaa nafasi kabla hujazaliwa, ndio maana akakuweka paka leo. Biblia inasema, nalimuona Daudi mtumishi wangu angali mdogo, nikampaka mafuta. Wacha nikwambie, nafasi iliyoko kwako, Mungu alikutazama toka ulipokuwa mdogo, akaweka neema ndani yako. Usichanganywe na HR wako, usivurugwe na bosi wako, usivurugwe na mazingira, kwa sababu wana hofu na kilichopo ndani yako, wana wasiwasi na kilichopo ndani yako. Na mimi sioni mtu wa kuanguka hapa. Ndipo Daudi akasema, walinisukuma ili nianguke, lakini Bwana aliniinua. Umesukumwa tu, bado hujaanguka. Pamoja dunia na kuona umeisha, pamoja watu na kuona ufai, lakini bado upo kwenye baraka zako, bado upo kwenye baraka zako. Sema hey, hey. Sema bado bado nipo, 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 bado bado nipo. Mwambie mwenzako bado bado nipo. Haijalishi hali nilionayo, haijalishi nilivyokuwa navyo vimeisha, haijalishi nilivyokuwa navyo vimeharibika, lakini bado bado nipo. I love God. Wakati watu wanakufikiria kukufitini, yeye anaangalia neno lake la ahadi. Wow. Orataya basatara. Mwimbaji mmoja akaimba, niacheni niimbe, niacheni niimbe, Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu. Kuna siku utawaambia niacheni niimbe, kwa sababu nafasi nimepewa na Jehova. Niacheni nicheke, kwa sababu nafasi nimepewa na Jehova. Wakati unapambana na dubu porini hawakuwepo. Wakati unaua simba haukuwepo. Wakati unaua simba haukuwepo. Wakati unapambana na mtaji wa 100,000 hawakuwepo. Wakati umeanza kazi na mshahara mdogo hawakuwepo. Wakati hujui kupaka poda hawakuwepo. Wakati unasuka yeboyebo hawakuwepo. Wakati unasuka twende kilioni hawakuwepo. Kwa nini wakuinukie leo? Kwa nini wakuinukie leo? Kanisa, saa imefika kwenye kila vita tushinde. Saa imefika kwenye kila vita tushinde. Saa imefika, saa imefika, saa Ndipo Daudi kuna siku akasema, E Bwana, niondolee mitego inayotegwa kwa siri kwa ajili yangu. Katika mfumo huu wa somo hili, haijalishi kuna mtego wa siri kwa jirani yako, kwa ndugu yako au mahali popote, Mungu ataondoa hiyo mitego ya siri. Maandiko nasema Sauli akasema, ni bora Daudi afe kwenye mikono ya Wafilisti kuliko kufa kwenye mikono yangu, maana nimejaribu kila kitu nimeshindwa. Nami nawatangazia watesi wako, wanapofikiri ni bora ukafe kwenye COVID, wanapofikiri ni bora ukafe kwa kufukuzwa kazi, kwa kukosa kazi, kwa kutokuolewa, kwa kutokuwa nacho, ndipo utaangukia kwenye mkono wa Mungu, ndipo utaangukia kwenye mkono wa Mungu. Hawa wanielewi, wacha nihubirie wa nyuma huko. Ninasema wanapofikiri ni bora ukafe kwenye mikono ya watesi wako, ndipo utaangukia kwenye mikono ya Mungu. Na hakuna aliyewahi kuangukia kwenye mikono ya Mungu akabaki mtupu. Kila aliangukia kwenye mikono ya Mungu alibaki salama. Nimechoka kuona kanisa wakiteswa na vita za duara. Tunaenda kuweka full stop juu ya kila vita. Tunaenda kuweka full stop juu ya kila vita. Waraba shekeraba rokotaya basata rokotaya basikaya yabasikatarabatia. Hata kama babu wa babu wa babu alifanyiwa vita ofisini akafa akiwa hana chochote, wewe hakuna vita itakayokuua, hakuna vita. Na ardhi ya Tanzania inisikie leo, ardhi ya Tanzania inisikie leo, hakuna vita ambayo adui atatuondoa. Haijalishi anatumia watu wa karibu, anatumia watu wa mbali, haijalishi, as long as tupo kwenye hii ardhi, ardhi ikaandike ushindi wetu leo, ardhi ikaandike ushindi wetu leo, ardhi ikaandike ushindi wetu leo, ya kwamba una nafasi ndani yako, una mamlaka ndani yako, una ukuu ndani yako, una mamlaka ndani yako, una nguvu ndani yako, una wajibu ndani yako. Haijalishi umepitia vita ya uzao, sikia neno la Bwana, hakuna kinachoweza kuzuia presha ya Mungu juu ya tumbo lako la uzazi, na likabebe hao watoto. Matumbo ya uzazi yaliyobeba manabii, matumbo ya uzazi yaliyobeba mitume, yaliyobeba mitume, waliobeba panga kwa ajili ya kutengeneza njia. Orabashakatakabaya. Haijalishi Daudi alikosea akaenda kwenye njia isiyofaa ambayo mwisho wake mauti, lakini Mungu alimlinda. Haijalishi tumepita kwenye njia ambazo tulikosea, lakini mkono wa Mungu katushikilia mpaka leo. Ninaandika hapa hewani, anga ikawe shahidi ya kwamba majina kuanzia A mpaka mwisho wa herufi hawataanguka kwenye upanga wa adui. Hata kama tulianguka kwa mara ya kwanza, mara ya pili, iko mara ya tatu, hatutaangukia kwa adui. Saa imefika, tunaondoka kwenye duara la vita, tunaondoa frequency ya vita. Natangaza utoke kwenye frequency, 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 utoke kwenye frequency. Where are you my God? Mungu mwenye upanga wa vita. Kuna watu hapa Baba wanahitaji wakuone. Kuna watu hapa Mungu wamebeba bendera za familia zao, familia zinawaangalia, koo zinawaangalia, ofisi zinawaangalia, lakini wanapitia vita. Where are you my Father? Where are you my Lord? Aliniambia haijalishi mwanangu itakugharimu nini, nenda ukarudishe nafasi za watoto wangu, nenda karudishe nafasi za watoto wangu. Hiki ndicho alichoniambia.
Haijalishi itanigharimu nini mimi, lakini nirudishe nafasi yako, nirudishe nafasi yako, nirudishe nafasi yako, nirudishe nafasi yako. Sijaja na mafuta ya chupa yako, mafuta ya pembe yamiminike popote ulipo, popote ulipo. Where is your position? Where is your position? Where is your position? Where is your power? Where is your power? Where is your power? Where is your authority? Where? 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 Where is your power? Where is your authority? Where is your power? Where is your authority? Where is your voice? Your voice. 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 You are the living God. You are the living God. You are the living God. You are the living God, God. And no one like you, my God. Naona matumbo sita ya kina mama yamebeba manabii wa Bwana waliobeba neno lenye nguvu kwa ajili ya vizazi vya familia yenu. Ndio maana tumbo la uzazi ina vita. Ndio maana hujaolewa mpaka leo. Ni kwa sababu ya hiyo vita. Ni kwa sababu ya hiyo vita. Sikia neno la Bwana. Sikia neno la Bwana siku hii ya leo. Daudi alifanikiwa kwenye vyote, kwenye mitego yote. Na mimi nakutoa kwenye hiyo mitego. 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 Unanyanyuka kwenye mitego. Unang'oka. Unang'oka. Unang'oka, unang'oka. Unang'oka, unang'oka. Ninaona kuna watu macho yao yametobolewa. Yametobolewa. Kuna watu macho yao yametobolewa. Na Mungu amenipa picha ya Samson ndani yangu. Amenirudisha kwa habari ya Samson. Ili nafasi ya Samson ipigwe, ilibidi asione mwangaza wowote. Kuna watu hauoni mwangaza kwenye nafasi yako. Wengine mnataka muache kufanya mnachokifanya. Wengine mnataka mkimbie mkiache. Lakini sikia neno la Bwana ndani yangu ya kwamba ni lazima uone tena. Ni lazima uone tena. Ni lazima uone tena. Lazima uone kazi yako ilipo. Lazima uione biashara yako tena. Lazima uione ndoa yako tena. You have to see again. You have to see again. You have to see. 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 Kuna mtu mmoja anaona passport yake inachanwa. Inachanwa, inachanwa, inachanwa. Na Mungu anasema huyo ana vita nafasi katika level ya dunia. Amewekwa kwa ajili ya dunia. Amesimamishwa kwa ajili ya dunia. Amesimamishwa kwa ajili ya dunia. Kilichopo kwenye tumbo lake la uzazi ni kwa ajili ya dunia. Kilichopo ndani yake ni kwa ajili ya dunia. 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 Vita anayopitia ni kwa sababu ya neno alilobeba. Horarararara. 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 Kuna mtu kwenu babu yako alikuwa chief, na hata wakoloni walipokuwa wanakuja walikuwa wanamtafuta yeye kwanza. Lakini kwenu ile neema ya uongozi haipo tena. Ile neema ya uongozi haipo tena. Ni nafasi ya uongozi ilipigwa. Ni nafasi ya uongozi ilipigwa. Lakini naona urejesho kwenye hiyo nafasi. Nilifikiri maombi yatakuwa wiki ijayo, lakini kuna some emergency case right now. Kuna some emergency case right now. Kuna some emergency case right now. Na kinachowapiga nyumbani kwenu ni stroke. Ni ugonjwa wa stroke. Ni ugonjwa wa kupoza. Ni ugonjwa wa kupoza. Asaidiwe mama huyo.
Asaidiwe, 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 asaidiwe. Kuna ugonjwa wa kupoza nyumbani kwenu. Kuna ugonjwa wa kupoza. Kuna ugonjwa wa kupoza. Kuna ugonjwa wa kupoza, kupoza. Upande wa kushoto, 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 upande wa kushoto. Where are you, God? Kuna mtu ukikaa mwenyewe kwenye kichwa chako, kwenye utosi, kuna kitu kinakukandamiza, kinakukandamiza, kinakukandamiza. Na hii imepelekea unapitia changamoto kubwa sana kwenye kumbukumbu. Kukumbuka vitu, kukumbuka vitu, kukumbuka vitu, kukumbuka vitu. Sikia neno la Bwana siku hii ya leo. Adui alijua nguvu ya ubunifu iliyoko ndani yako. Adui alijua nguvu ya ubunifu iliyoko ndani yako. Ndio hao unaozungumza kule na kuna kichwa. Ndio hao, deliver them God. Set them free, my God. Set them free. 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 Ni ombi langu la mwisho kwa walioko kwenye viti. Ni ombi langu la mwisho. Wiki ijayo nitakuwa na maombi kwa dakika 45 mpaka 60. Next week Bwana akitupa nafasi, na naamini imekuwa. Kinasikia nitamke hili ndani yangu. Kuna watu mmesoma hamna kazi. Kuna watu mmesoma hamna kazi. Wakati Mungu ananipa hili neno sasa hivi, nimeona jina lako limekatwa mara tatu. Limekatwa mara tatu. Ni vita ambayo ipo kwenu ya watu kusoma sana lakini hawapati kazi. Hawapati kazi, hawapati kazi. Na ni vita ipo ndani ya jina. Ni vita ambayo iko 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 ndani ya jina. Ninavyoita damu ya Yesu mara tatu kwenye majina, kuna kishindo kikubwa kitasikika na watu majina yao yatakuwa yamefunguliwa. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza, kila jina lililokandamizwa kwenye nafasi, kila jina lililokandamizwa nafasi, kila jina lililokandamizwa nafasi, kila jina, kila jina, kila jina, kila jina, kwa mara ya kwanza nayatoa hayo majina, nayatoa hayo majina, nayatoa, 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 nayatoa hayo majina, nayatoa, nayatoa kwenye hiyo cycle, nayatoa kwenye hiyo cycle, nayatoa, nayatoa kwenye hizo frequency, nayatoa kwenye hizo frequency, nayatoa kwenye hizo frequency, nayatoa. Mara ya pili, whatever is behind your name, whatever is behind your name, I take it out now. I take it out now. Mnaotuangalia mkiwa nje ya nchi, mkiwa ndani ya Tanzania, popote mlipo, whatever is behind your name, I take it out. I take it out. Chochote kilicho nyuma ya jina lako, ninakiondoa, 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 ninakiondoa. Na kurudisha kazini, na kurudisha kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo biashara, kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara. Go back, go back where you belong. Go back where you belong. Go back, go back, go back. Rudi unapostahili, rudi unapostahili. Fire. Hata nilipofika mahali pa msalaba, parini faa sana, horavosho Rico Rivers.
Hau kamwe hata
Ndio nyimbo yetu kwenye maombi haya ya vita.
nilipofika mahali pa msalaba,
Ndio nyimbo yetu kwenye maombi haya ya vita. Simama hapo ulipo.
palini sana, sitasahau kamwe, hata
Fast. Hata nilipofika. Worship your Lord. Worship him.
nilipofika mahali pa msalaba,
Nyosha mikono yako juu. Msalaba ndio kwenye palipo na hitimisho ya vita.
Msalabani ndio penye hitimisho ya vita.
Palinifaa sana, sitasahau kamwe, hata nilipofika mahali pa msalaba, palinifaa sana,
My Jesus. Hata nilipofika mahali pa msalaba, palinifaa sana, palinifaa.
sitasahau kamwe.
Lisifiwe.
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalo zidi yote,
Nataka uimbe hii nyimbo, ndio nyimbo yetu kwenye maombi ya vita. Linalozidi, linalozidi yote.
asifiwe Mwokozi,
Hata nilipofika
hata nilipofika mahali pa msalaba,
mahali pa msalaba, palinifaa jamani, palinifaa.
palinifaa sana, sitasahau kamwe.
Lisifiwe.
Usifiwe msalaba,
Jesus.
lisifiwe kaburi
Linalozidi.
linalo. Asifiwe, asifiwe,
Kuna mahali Mungu hatuwezi kufika, kuna mahali Mungu hatuwezi kusema, lakini kwa kuwa kaburi la Yesu lipo, kwa kuwa msalaba wako upo.
usifiwe, usifiwe Baba, usifiwe Emanueli, usifiwe, usifiwe, usifiwe Baba, usifiwe Baba.
Oh, rabababa shataraba sherelelelele
Usifiwe Emanueli, usifiwe, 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 usifiwe Yesu, usifiwe Yesu. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Oh, usifiwe Baba, usifiwe, usifiwe mwanamume, usifiwe shujaa. Usifiwe, usifiwe, usifiwe. Usifiwe Baba, usifiwe Emanueli, usifiwe, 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 usifiwe.
sherika
Linalo zidi yote, linazidi yote, linazidi yote. Usifiwe Baba. Oh, usifiwe Yesu, usifiwe, usifiwe Yesu, usifiwe, usifiwe uliyeshinda kaburi, usifiwe, usifiwe uliyenyang'anya ufunguo, usifiwe, usifiwe, usifiwe shujaa wa msalaba, usifiwe shujaa wa msalaba.
kaburi zidi yote, linalozidi yote. Shandarabasa sharabo. Music, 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 music. Oh. Music, music, music. Piga keyboard mwanangu maestro. Wacha wajue upo Mungu wetu. Wacha wakufahamu Baba. Wacha wakujue. Wacha wakujue. Sharababosa. Sharabo.
Baba, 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 nyosha mkono wako juu. Nasikia nitamke maneno haya ya ulinzi juu yako. Baba, si kila majira tunaweza tukashinda vita, lakini unaporuhusu atmosphere ibebe nguvu ya vita juu yetu, kuzimu nayo waga na taharuki, kwa sababu wanajua palipo na msalaba ndipo palipo na ukikomo wa kila vita. Tulikotoka ni mbali na tunapoenda ni mbali. Adui anajua njia yetu ya tulikotoka na anajipanga huko mbeleni kututengenezea mitego. Yamkini anajaribu kutafuta namna ya kututengenezea mitego kule kwenye nafasi, na ziko nafasi ambazo hatuoni ukubwa hivi sasa, lakini mbele yetu zina ukubwa zaidi. Na adui anatafuta namna ya kutupa mauti, namna ya kutupa aibu. Na direta mbele ya uso wako na watoto wangu wote hawa, na wote hawa wanaohudhuria ibada hii, hata wale ambao watakuja kuiangalia online ibada hii, mbawani mwako wafiche Mungu wangu, kwenye mbawa zako za ushindi wafiche, kwenye mbawa zako za ushindi wafiche, kwenye mbawa zako wafiche, kwenye mbawa zako wafiche, kwenye mbawa zako wafiche, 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 wafiche. Tufani inapoinuka uwafiche, adui anapotengeneza mtego uwafiche. Baba, hawajui kilichopo mbele, lakini adui anatafuta kukiondoa. Yamkini wengine wanakijua kilichopo mbele. Rekarabashekarabasa rikorobosha rimasandara korobobobobo kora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 . I speak in restoration, my Lord. I speak in restoration, my Lord. Give them the word of testimony, my Lord. Give them the word of testimony, my Lord. Give them the word of testimony, my Lord, my Lord, my Lord. My Lord, my Lord, my Lord, cover them, my Lord. Bwana awabarikie na kuwalinda. Bwana waangazie nuru za uso wake na wafadhili. Bwana wainulie uso wake na wape amani. Be protected, be covered. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi.